Vya ubora, na mjadala ni mkubwa sana.
Na viwango sio vya kafu, Iwekwe sawa.
Ya, sio vya kafu. Ya, viwango hivi sio vya kafu, na viwango hivi vimeangaliwa kuanzia Septemba mwaka 2022 mpaka hii leo.
Mbili.
Kwa hiyo hivi viwango vinatolewa kila mwaka na vinatokana na performance ya timu katika msimu husika. Performance na matokeo, ukishinda nyumbani, ukishinda ugenini, ukienda sare ama ukipoteza. Kwa hiyo Yanga wapo nafasi ya 4, nafasi ya kwanza naona wapo Al Ahly, Mamelodi Sundowns, alafu kuna Pyramids, kuna Yanga, kuna Mamelodi Sundowns, na orodha hii inakwenda katika 10 bora. Naona timu nyingi sana za Kiarabu ndizo zimetawala katika orodha hii. Simba ambayo hapo awali alikuwa katika nafasi za top 10, sasa hivi ipo nafasi ya 12. Watu wanahoji ubora wa Yanga mpaka kuingia katika nafasi hiyo, lakini naambiwa takwimu inapingwa kwa takwimu, si ndio? Research inapingwa kwa research. Kwa hiyo hawa wanafanya research na wafanyi kwa Afrika, worldwide. Wakati mwingine ukisikia timu yako ipo nafasi fulani kama unafurahia, na hata wakati mwingine ukisikia haipo katika nafasi hiyo endelea kufurahia, lakini hivi visiwe vigezo vya kuanza kuona kama sisi bana tupo nafasi ya tatu. Hapana. Hivi viwango sio vya kafu. Viwango vya kafu ndio viwango vya kuheshimika, kwa sababu wale wanakwenda na takwimu zao za miaka 5 na misimu 5 ya michuano ya barani Afrika. Kwa hiyo hawa wanafanya ndio timu hata kama haipo katika michuano ya Afrika, utaona tu kutokana na performance yake katika nchi fulani wanaingizwa. Sio kigezo kile cha kusema kwanza kuvimba kwamba sisi tupo nafasi ya fulani. Hatubezi na wala hatusemi kwa sababu timu nyingine labda ipo nafasi ya chini nyingine hivi. Tunazungumza yote kiujumla, kwa sababu ukiangalia vigezo wanavyotumia na timu zile ambazo zipo, kwa mfano Yanga, timu ambazo wamezipita, afu ukiangalia vigezo walivyo nini kidogo vinafikirisha. Lakini na hawa walianza kuibuka tangia msimu mwaka jana, nakumbuka walianza kupingwa na watu walikuwa wanahoji haya wanahoji sasa. Kwa hiyo maswali ni mengi sana kuhusiana na taasisi ambayo inadili na mambo haya ya takwimu.
Hii ni taasisi ambayo kwa kifupi chake inafahamika kama IFFHS, ambao hawa ndio ambao wanatoa takwimu hizi ambazo kama ulivyosema kuna wakati zinaweza zikawa upande wako ukajipa moyo ukasema ni sawa, kuna wakati zinaweza zikakukataa ukaona ni tofauti.
Kikubwa ukajifurahia, lakini ukataa. Kwa hiyo ndio hivyo unavyozipokea ndio, lakini tusivimbe kuonekana hivi sio vitu. Performance, twende uwanjani, performance ya timu hiyo uwanjani na matokeo pamoja na achievement za msimu husika. Hivyo ndio vya msingi zaidi kuliko kuonekana mimi fulani, isiwe fimbo kwa mwenzako.
Jana tulisema hapa ukikaa kimoyomoyo mwenyewe kweli unaona mimi nastahili kuwepo hapa.
Mimi kimoyo moyo unasema mimi kweli nampita Mamelodi mimi. Mimi nampita Al Ahly mimi, mimi nampita Wydad mimi, mimi nampita Pyramids mimi, mimi nampita Esperance. Yaani ukimoyo moyo unajua uhalisia. Lakini huko nje acha tubishane.
Acha tubishane.
Tubishanie bana, sisi wangapi, acha tubishanie. Lakini ndani ya moyo kila mtu nafsi yake anajua kwamba hii kweli ama hii sio kweli, ama twende tu tukubali the way wanavyotuletea.
Na niliona hata Simba na wenyewe pia wameweka takwimu zile za kufanya vizuri kwenye kufuatiliwa zaidi kwenye Instagram kwa mwezi wa 10.
Kwenye katika mtandao wa Instagram, na yes, wameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili imekwenda numbers.
Siku hizi watu wanapambania namba tu. Yaani ikitokea
Nafasi ya pili imeenda kwa Mamelodi, nafasi ya tatu Wydad, Yanga nafasi ya 4. Na wakati fulani Yanga alikuwa nafasi, alimzidi Simba, alikuwa nafasi ya pili, alikuwa wa kwanza.
Kwa sababu mfano kwa Instagram, kwa wale ambao wanatumia Instagram na wanafuatilia takwimu, yani sio kitu ambacho ni cha kujivunia.
Yeah. Yeah.
Yaani ukileta mfano takwimu za mwezi huu Novemba, unaweza kukuta Yanga wako juu kwa Simba, kwa sababu Yanga wamefanya vizuri, wamemfunga Simba, automatic wamefuatiliwa zaidi, kwa sababu zile ni namna kufuatiliwa kwa mwezi wa 10, kwa sababu Simba walikuwa wanacheza African Football League, ufunguzi unafanyika Tanzania, automatic watu wengi walikuwa wanafuatilia kujua Simba ni nani, mechi itakuwaje, maandalizi yao yako vipi.
Yeah. Yeah. Cup Africa Football League. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kwenda, kuna mahali ambapo tunatakiwa tu focus zaidi kuliko kubishania vitu vya kawaida.
Yeah, tu focus kuliko hivi mambo ya takwimu haya. Mimi wa 4, mimi wa 5, hii hatusaidii chochote. Na hivi vitatulemaza ujue. Kwa sababu itakuwa fimbo ya kumchapia mwenzako au fimbo ya kujitetea.
Vitatulemaza.
Hapana. Tutengeneze timu ambazo zitakuwa na bora ndani ya uwanja na italeta matokeo na kuachieve makombe ambayo tunapambania.
Sawa, mimi ni Mkazuzu, nilikuwa na Master Tindo. Asante pia kwa Mr. Reporter Nasibu Mkomo, asante kwa kuwa nasi. Mvua Dar es Salaam kama ilivyotabiriwa inamwagika, na sijui maeneo yako, kwa sababu hata kwenye utabiri wanasema baadhi ya maeneo yatapata mvua.
Mvua umesikia huko.